Karibu Ajefarms, mashamba yanayotembea. Tembea nasi katika safari zetu nchi nzima ili kuwafikia wakulima, wafugaji, watunga sera, wanunuzi na wachakataji wa mazao ya kilimo na mifugo.
Katika safari zetu za mashamba yanayotembea, tutatembelea wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, kitongoji kwa kitongoji na kuwafikia mamilioni ya wakulima na wafugaji.
Katika safari zetu zote tutaambatana na wataalamu wetu waliobobea katika kilimo na ufugaji.
Lengo kuu likiwa ni kujifunza na kufundishana juu ya fursa lukuki zinazopatikana mijini na vijijini.
Katika safari zetu zote zisizokuwa na kikomo, tutakutana na viongozi na watunga sera ili kujadiliana nao na kujenga daraja kati ya serikali, masoko, wakulima, wafugaji na wadau wengine wa maendeleo. Tembea nasi mashambani nchini kote kila tutapoenda kwa kupitia simu yako ya kiganjani. Ili kutembea nasi, hakikisha una subscribe katika channel yetu ya YouTube ya Ajefarms Mashamba Yanayotembea. Ukisha subscribe katika account yetu ya YouTube ya Ajefarms Mashamba Yanayotembea, hakikisha una comment sasa hivi kwa kuandika namba yako ya simu, nasi tutakuunganisha katika grupu yetu ya WhatsApp bila malipo yoyote. Na katika grupu hiyo utapata nafasi ya kuungana nasi katika masomo endelevu masaa 24, ambapo tutaweza kuchat na kubadilishana mawazo juu ya fursa mbalimbali za kilimo na ufugaji. Siku za hivi karibuni kumeibuka biashara adimu na kipekee ya ufugaji wa ndege wa mapambo. Biashara hii imeanzia nchini Kenya na sasa imeingia nchini Tanzania. Ndege wa mapambo wafugwao ni pamoja na tausi, njiwa, kasuku, bata bukini, bata malad au kwa jina maarufu bata canary, kuku silk, kuku mwanasesele, kanga pamoja na bata mzinga.
Kwa siku ya leo Ajefarms tumeweza kuwatembelea baadhi ya wafugaji nchini Tanzania na kuweza kuhojiana nao mbashara.
Katika matembezi yetu kwa wakulima siku ya leo, tulitembelea wakulima wanaofuga kuku aina ya kuchi, na katika mazungumzo yetu yalianza kwa kutaka kujua fursa zinazopatikana kwa kufuga kuku aina ya kuchi na matunzo yake na changamoto zake zinazoambatana na ufugaji wa kuku aina ya kuchi pamoja na masoko yake. Na haya ndiyo yalikuwa mahojiano tukiwa tunaongea na mkulima tuliyemtembelea mkoani Geita, kijiji cha Nyamirembe, na aliweza kufafanua kama ifuatavyo. Mtazamaji wa vipindi vyetu vinavyokujia kutoka Ajefarms Mashamba Yanayotembea, leo tumetembea kwenda vijiji vya ndani kabisa mkoani Geita, na hasa leo tunakuletea kipindi kinachohusiana na ufugaji wa kuku maarufu sana, hawa kuku aina ya kuchi. Unaona nilivyoshikilia hivi, nimeshikilia kwa nguvu kweli kweli, kwa sababu ni kuku ambaye anakuwa mzito. Yuko na sifa nyingi kuku kuchi. Vipindi hivi vinavyokujia kutoka Ajefarms Mashamba Yanayotembea, mimi nakuletea kipindi hiki naitwa Dr. Bashir Nur Ibrahim kama kawaida, na leo hii itakuwa na mkulima ambaye anafuga kuku kuchi mkoani Geita, na hasa ningependa kuambia mawili matatu kuhusiana na kuku kuchi, na muda si mrefu pia naweza kuzungumza na huyu bwana mfugaji naye, na pia karibu tuweze kuwa karibu hapa pamoja na kuzungumza. Kama nilivyokueleza, tupo kwa huyu mfugaji naye atajitambulisha hapo baadaye. Na tutakuletea kipindi maarufu sana cha ufugaji wa kuku aina ya kuchi ambaye nimemshika hapa mkononi, ndio kuku kuchi huyu. Tutamuelezea sifa zake, namna ya ufugaji, changamoto zake na fursa za masoko. Na hii ni fursa ambayo inaibukia kwa kasi kubwa nchini Tanzania, kwa sababu kuku wameonekana kufanya vizuri sana katika masoko. Na labda mwenzangu hapa aweza kujitambulisha kidogo, aitwa nani, hapa yuko kijiji gani, na ameanza ufugaji huu lini pengine?
Mimi naitwa Zengo Jaja, niko hapa Nyakakarangu, kata ya Nyamirembe, tarafa ya Nyamirembe, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita. Hapa nipo nina muda wa miaka 17, niko kijiji cha hapa Nyakakarangu tangia mwaka 2016. Sasa hawa kuku nawapata kwa ajili ya kuwalisha, Kuwafuga ili nipate kupata kipato cha kunisaidia. Sana sana hawa kuku soko lao liko sana sana Pemba. Hawa kuku kuchi aina ya pilipili ndiyo nampata huyu kutoka Pemba. Sasa hawa kuku na natumia kwa ajili ya kuwauza ili na mimi napata yule anaowafahamu vizuri, namuuzia kwa bei ambayo anaifahamu.
Kwa mfano kama hivi, kwa unamuuzia mtu anakuja toka Pemba, sasa anakuja kwako hapa, na jina lako tafadhali tena?
Zengo Jaja.
Zengo. Sasa mtu akuja kwako Zengo anasema, bwana mimi nataka huku. Mtu amesafiri masafa yake kutoka Arusha ama Pemba ama kuja zake mpaka huko anakufikia kijijini hapa tulipofika kwako, utamuuzia kwa shilingi ngapi kuku kama huyu?
Kuku huyu namuuza kwa 400,000.
Lakini shilingi 400,000. Tizama mtazamaji, kuku wa namna hii ambao unamuona huyu ambaye nimemshika mkononi mwangu huyu, ni shilingi 400,000. Unaona, kwa hawa kuku wako na sifa ya tofauti kidogo. Kwa nini unadhani kwamba pengine hawa wateja ambao wanakuja toka huko mbali sana Pemba, toka Dar es Salaam, toka Arusha, kwa nini wanakuja kuchukua kuku wa namna hii? Hawa kuku wako na sifa ya ziada. Kuku huyu kwa taarifa yako anaweza kaa siku nyingi bila kula chakula. Yuko na nguvu kubwa sana. Kwa wale wa Pemba, wale Zanzibar ambao wameshafanya biashara hii muda mrefu, kuku hao pia wanapelekwa kwenye mashindano, wanashindanishwa. Kuku wa bwana Laba Izengo na bwana Ezekiel wanaweza pelekwa kwenye uwanja wakapiganisha na watu wakalipia pesa kwenda kutizama kuku, wanatizama kama Simba na Yanga wanavyocheza. Kuku wanaweza kupigana kweli, wanakuwa na nguvu kubwa, wanakuwa na nguvu sana. Pia kuku huyu ambaye kitu kingine cha ziada sana ni uzito wake. Yuko na uzito mkubwa sana, kitu kama anavyobeba hapa, siwezi kubeba zaidi ya lisali moja nikiwa nimebebea hivi. Ana uzito mkubwa sana. Unamtizama kwa mbili ni dogo, lakini kuna uzito mkubwa, na hii inampa sifa kubwa, kwa sababu kama nataka kitoweo nyumbani au kama kwenda kupika, napata nyama nyingi kwa kuku mmoja. Ni sawasawa, ni kama kuku ule wa kawaida ninakununua 20,000 25,000. Huyu hapo unaweza kushangaa kuku mmoja anaweza kufikisha hata mpaka kilo 7 mpaka kilo 8 kuku mmoja, kama yuko tayari amekula vizuri na ameishi vizuri, ametunzwa vizuri. Kuku huyu pengine unamtizama kwa sifa, labda pengine ungetaka kumjua. Unaona kifuani kabisa hapa, kadri anavyozikua ananyonyoka manyoya. Tizama kifuani hapa, inabaki nyama tu. Unaona nyekundu, umeona anavyozikua ndio anazidi kunyoka manyoya kabisa, anabakia na nyama peke yake, na yuko na nguvu ya ziada. Yuko ni kuku ambaye kama hata ukimpeleka kupanda matetea, anaweza kupanda matetea hata 20 au 30 kwa siku, na yuko na nguvu kweli. Anaweza kupambana pia na wanyama wakali kama mwewe au wanyama wakubwa kama vicheche. Anaweza kupambana kwa sababu yuko na nguvu ya ziada miguuni na mwili wake kwa ujumla. Lakini ukimtizama pia kwa sura yake unatizama, ukitizama mdomo kama tai, yule ndege tai ambaye mdomo wake unaona kama hivi umekunjana. Kama kasuku vile tena, Neno zuri pia unasema mdomo wake unafanana na kasuku ama tai. Na utizama kichwa chake kama kilivyo, ana ile unaona kama hii kichwa chake kimejikunja kabisa kama ngumi, na mdomo wake mdogo sana kama kasuku. Ni ndege mwenye kuvutia, hata ukimkuta kwenye mazingira anatembea anavutia sana huyu kuku, na ni kuku wa kipekee sana. Huyu hapa anaweza kuwa umri gani pengine?
Huyu sasa hivi ana miaka 3.
Yuko na miaka 3 huyu hapa. Na unaona unazalisha nao wengine sasa vifaranga uko nao.
Hapo.
Labda tuambie mambo ya msingi sana kuzingatia katika uzalishaji wa kuku wa namna hii, kuku kuchi, kwa sababu naona watu wasafiri masafa marefu kutoka Zanzibar, kutoka Pemba, kutoka Arusha, kuja mpaka huyu bwana anapata wateja kutoka sehemu mbalimbali. Na sisi mashambani kwetu watu wanaweza kusafiri masafa marefu sana kupata kuku kwa sababu hapatikani ovyo ovyo. Pengine wana sifa ya ziada katika ufugaji. Mambo gani ya kuzingatia wakati wa ufugaji wa kuku hao pengine?
Kwenye sehemu ya kunani ya kulalia. Vile wakiwa wanataga wasichangamane. Alafu chakula na chenyewe uzingatie. Kuwapa chakula, unanunulia pumba za mahindi, unanunua uduvi, unachanganya, unawawekea wanakula. Lakini sana sana chakula ndio uzingatie chakula.
Chakula. Kumbuka kuku ana uzito, kwa hiyo anataka kula. Kwa hiyo inabidi apate chakula cha kutosha kwa siku.
Cha kutosha kabisa kwa siku.
Watu wanasema kuna changamoto uleaji vifaranga pengine.
Uleaji wa vifaranga.
Watu tofauti na vifaranga wale wengine kuku wa kienyeji na huku kuku kuchi, si ndio? Tofauti yake imekuwa nini katika uleaji wa vifaranga pengine? Hawa wana shida sana pengine au ni vile vile kama wengine?
Hao wana shida kidogo, si sana vile. Ndio maana kipindi cha mvua wewe unaweka ndani.
Aha. Aha.
Kwa vile manyoya yao si unaona ni yanakuwa yanapungua. Sasa nani nyeshewa mvua, ibidi hawana manyoya yale kama zile kuku wa kawaida.
Aha, anachokisema Bwana Izengo ni kwamba kuku kama akizaliwa akiwa mdogo pia anakuwa na manyoya kidogo tofauti na faranga wale wengine. Kwa hiyo anaweza kaathiriwa sana na baridi. Hiyo jambo la msingi sana kuzingatia kwamba anapototolewa anakuwa na manyoya kidogo. Kadri anavyokuwa manyoya yanaongezeka, na kadri anavyozidi kukua zaidi manyoya yananyonyoka na kubakia, anabakia tena kama hivi. Na zile atakavyozidi kukua zaidi manyoya haya yatakwisha, anatembea nyama nyama mwenyewe mwenyewe kama mwenyewe. Hiyo ndio sifa kubwa ya kuchi. Na Bwana Izengo anatuambia namna ambapo pengine umepata changamoto ya ufugaji hao kuku.
Changamoto ipo.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo katika ufugaji wako hapa?
Changamoto kwa mazingira nilionayo, sipendagi kuwa na wanapita wale wanaouza kuku wa kawaida, sababu wanaweza akaleta magonjwa.
Aha. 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 Hapa eneo naona hapo ulipo naona jirani wako mbali sana. Pengine nayo ni siri ya mafanikio kwamba kuku hataki kuchangamana na kuku wengine.
Na kuku wengine
Unatakiwa ufuge katika eneo ambalo la pekee, si ndio? Na akileta kuku mwingine wa huko nje pengine anaweza kupatisha magonjwa.
au
Na maisha ya kuku huwa unawapa dawa nyingine pengine za kienyeji ama dawa nyingine za madukani katika.
Sana sana dawa za madukani unamchanja,
Aha. Wanapata chanjo, si ndio?
napata chanjo.
Aha. Sawa, huyu kuku kwa kweli kama unaenda kwa Bwana Izengo akakupatia zawadi, unakuwa umepata zawadi zaidi ya mbuzi. Huyu bwana pia anafuga ng'ombe. Sasa huyu hapo unamuuza shilingi 400,000. Ng'ombe unafikiri ni vipi kama mtu unamshauri afuge ng'ombe au afuge kuku?
Ni yeye mwenyewe atakavyo, ila hawa
Yaani kama kwa upande wa faida, kama mimi nifuge kuchi au nifuge ng'ombe pengine.
nifuge kuku au nifuge ng'ombe au nifuge mbuzi.
Au nifuge mbuzi. Kipi ambacho kinaweza kumsaidia?
Lakini vile vile tu unaweza ukamuuza kuku unanunua ng'ombe, unanunua mbuzi.
Ehe. Aha. Aha. Anachotuambia hapa huyu bwana Izengo ni kwamba yeye hajapenda kuwekeza katika kitu kimoja. Pamoja na kuku anafuga mbuzi, anafuga na ng'ombe, ili kwamba pengine ikatokea changamoto ya ugonjwa au changamoto kitu chochote au changamoto ya jambo lolote, akajikuta anaweza kwa mfano kuuza kuku akanunua ng'ombe, anaweza akauza ng'ombe akanunua kuku, lakini kwa faida kabisa yeye mwenyewe anakiri kwamba ufugaji wa kuku aina ya kuchi umemlipa zaidi kuliko anavyofuga ng'ombe na mbuzi. Na namrusha kuku kidogo, anadunda chini hivyo. Wow. Umeona? Ni kuku aina yake, hata anapotembea na madoido unaona. Ana madaha unaona. Kwa sababu anajiamini yuko na nguvu, unamuona anapotembea. Na madoido yake, ni kuku aina ya pekee sana ambao naona kwa sasa hivi kwa soko ndani na nje ya Tanzania wanafanya vizuri katika soko. Na pengine kwa wale ambao wangehitaji pia kupata masomo zaidi kuhusiana na kuku kuchi, tutakuwa tunakuletea vipindi mara kwa mara kuhusiana na utunzaji wa kuku, ulishaji kwa vitendo. Msikose kusubscribe hapa kwenye account yetu ya YouTube na kisha tupigia simu, namba ya simu 0757 757 968. Lakini pia kama nilivyosema, usikose kusubscribe kwa sababu kwa kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube sawa sawa umefuata nyuki, na mfuata nyuki ula asali. Siku yetu ya leo ilikuwa ni siku ndefu sana. Baada ya kuzungumza na Mr. Nzengo ambaye tumetoka kuzungumza naye hivi punde, tulipata pia fursa ya kwenda kumtembelea mkulima mwingine masafa ya mbali kabisa, mfugaji mwingine anayeitwa Mr. Idase. Ikumbuke kuwa wafugaji wa kuku aina ya kuchi nchini Tanzania bado ni wa kuhesabu, na ndiyo maana watu wengi wanaohitaji kuku huyu aina ya kuchi usafiri masafa marefu sana kumtafuta, na si ajabu ukasikia mtu anatokea Kilimanjaro au Arusha kwenda kutafuta kuku aina ya kuchi mkoani Geita ama Shinyanga. Na usitaajabu kusikia mtu anasafiri masafa marefu toka Zanzibar kwenda kilomita nyingi ya zaidi ya 3000 kwenda kununua kuku aina ya kuchi. Kwa hiyo kuku aina ya kuchi bado ni kuku adimu sana, na ndiyo maana tunaangazia AjeFarms, tunaangazia fursa hii ya ufugaji wa kuku wa kuchi, tukiona kama ni fursa kubwa kwa watu wengi kuweza kuangalia na kuitumia fursa hii kuzalisha kipato. Na hii leo katika safari zetu hizi, kama nilivyokuambia, tulipata kuongea na wakulima hao wawili. Wa kwanza tayari ambaye tumeongea naye ni Mr. Izengo na mwingine alikuwa ni Mr. Idase, na mahojiano yetu nyumbani kwake, shambani kwake yalikuwa kama ifuatavyo.
Okay. Tushukuru Jessica na labda pengine ajitambulishe mwenyewe anaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Tase Jaja, hapa niko Chato Nyamirembe, kijiji cha Nyakakarango hapa.
Pamoja na Jessica. Yeah, sawa.
Mimi naendelea na ufugaji wa hawa kuku. Zamani tulikuwa tunafuga aina ya kuchi za nanili zile za pilipili, lakini tumeboresha zaidi. Kwa sasa hivi tuna zile kuchi mwamba kama mnavyomuona huyu mdomo kama kasuku huyu, naona hizi ni kuchi mwamba ndio tunaendelea nazo hizi
Aha. Kumbe sasa pamoja nami pamoja na Jessica, lakini niko na Dr. Mdashiru Nur Ibrahim. Sasa kumbe yeye anaanza kutupa uondo wa mambo mengi ya ndani. Kumbe pia kuchi wako na aina. Yeye akasema kuchi aina ya pilipili na aina gani?
ya pilipili. Hii ndio tunaendeleza kuchi mwamba.
Mwamba. Mnajua tofauti ya kuku kuchi aina ya pilipili na kuku kuchi aina ya mwamba? Unajua tofauti pengine?
Aina ya pilipili mimi simjui.
Saidia. Saidia, kila anakuwa na pilipili sana, si ndio?
Hapana, yenyewe ilikuwa kama ile ni fupi kafupi, lakini kanakuwa hakana nyoya nyingi.
Aha.
Hapo ni jogoo.
Alafu haina hata kama ni jike, ila ni kuchi aina ya pilipili, ila ni mfupi hana manyoya.
Anakuwa mfupi mfupi lakini ana manyoya,
Hizi ni kuchi mwamba zile ndefu, alafu mdomo kama kasuku, kama unavyomuona huyu jogoo.
mdomo kama kasuku kama ya kweli, domo lake pia kama limepishana hivi, limetengeneza kama mkasi
Yani yenyewe inakuwa kama ina madirisha yani.
kama mkasi.
Kwa hiyo tu
Samahani kidogo. Na katika hali hii pia ukimtizama ni kuku mwenye kuvutia sana, hata anapotembea yuko na madoido ya aina yake, lakini pia wakatia nyama hii guu lake ile kula siku 5 na kuhakikisha siku 5 hujamaliza guu lake lenyewe. Nikishika hapa nasikia nimembeba uzito wake, yani nakuwa natoka jasho kama kilo 8 hivi amefika. Na huyo ako na umri gani huyo?
Huyu ana miaka 2.
Sasa ana miaka 2 kuku, na kitizama kuku huyu ana thamani sana sana ng'ombe.
Huyu
Anaweza kuuzwa hata shilingi 500,000 kuku mmoja kama mtizama. Na ndivyo.
sio kama yani hawa ndo nimewauza nikajenga hii nyumba. Nimemaliza kumaliza
Ameuza kuku hawa, amejenga nyumba. Sasa Mr. Samahani kidogo, Mdasa, si ndio?
Tase Jaja Shili.
Ameweza kwa kutumia kuku, anaweza kuuza kuku. Mimi ni shuhuda. Niliwahi kuja kwake usiku, tulipata oda kule ajefarms na oda ikawa kubwa. Na kawaida si ajefarms huwa tuna wakulima, umoja wetu wa wakulima na wafugaji ambao pia tukipata masoko tunawahusisha katika yale masoko. Moja ya kazi tunazofanya ajefarms ni kuhakikisha kwamba wakulima wetu au wafugaji wetu tunaofanya nao kazi wanafikia yale masoko yenye tija. Niliwahi kuja kwa huyu bwana siku moja usiku wa manane kuja kutafuta kuku kuchi, na ununuaji wake nilikuwa kama vile nambembeleza. Ilikuwa kwamba tunaomba jamani, tunaomba utuuzie. Ilikuwa si kitu chepesi yeye kuamua kutuuzia. Tazama, mtu ana bidhaa lakini pia ana sita kukuuzia kwa sababu anajua thamani yake. Hawa ni kuku ambao wako na thamani ya ziada sana. Na kuku ambao kwa soko la ndani hata soko la nje wameibukia kuwa na tija sana. Na ndio maana tunaangazia ajefarms, hatujai kuangazia vitu vya ovyo ovyo. Huwa tunaangazia vitu vyenye maana sana au fursa kubwa ambazo ziko kwenye jamii zimejificha. Angalia alivyokuwa analisha hapa. Hakuna vifaa vya ziada kusema hapa labda anahitaji labda kitu gani, labda kuna kitu cha ziada unahitaji katika ufugaji wa kuku hawa na kuku wa kienyeji wengine. Kuna kitu cha ziada unasema hiki na kihitaji ili nifuge kuku kuchi, lazima niwe nacho cha ziada, pengine tofauti na ufugaji wale kuku wengine. Kuna kitu cha ziada unahitaji kuwa nacho kufuga kuku.
Wenyewe hawana nanili sana, kwa sababu ukiwa na pumba za mahindi yani wanaweza wakatumia hizo, au kama unachanganya na dagaa ni wewe mwenyewe, lakini hawana nanili sana.
Kwa mfano labda ni chanjo gani unawapatiaga hawa kuku?
Shika vizuri, anaweza kukuangusha huyo. Shika vizuri, anaweza kukuangusha.
Ni chanjo gani hapo unawapatia hawa kuku?
Hawa wenyewe hawahitaji chanjo mara kwa mara. Ina maana unaweza ukatumia tu mti tunaoita mti mronge, ndio natumiaga. Unaona hapo huwa unakunywa, unawekea tu mti shamba unaitwa mronge,
Haya. Kwa hiyo unaponda ule mlonge unaweka kwenye, acha tuangalie hichi kifaa anachokisemea kwamba anatumia kuwekea maji.
unaweka
Kweli kaweka mlonge.
haya mti shamba tu.
Sasa unatizama hapa ameweka mlonge, naona kuna majani, miti. Hii ni miti ya asili. Na kwa taarifa yako mtazamaji, tumekuwa na Kipindi maalum ambacho vitakujia, vipindi ambavyo tunafundisha matumizi ya dawa za asili katika matibabu ya magonjwa ya kuku na mlonge ya pamoja na mwarobaini, utasikia aloe vera, utasikia miti mingi sana ambayo tuko nayo, na tunaweza kufafanulia hata dozi wapeje, wape namna gani, watunzeje kuku kwa gharama nafuu sana bila kwenda madukani kwenda kununua dawa. Na isitoshe sasa hivi watu wanaanza kuacha matumizi ya madawa sana hata mashambani, wanaanza kutumia njia za asili kufuga. Na hii huyu Bwana Daso ndio kitu ambacho ametuonesha, ametengeneza kijimtumbwi chake tu cha kiaina kwa bei nafuu kabisa. Na humu kaeka maji, kachukua mlonge mle, naona majani ya mlonge kaweka kabisa, unatizama majani yenyewe mlonge kaweka, na kuku wale kuja kunywa maji haya tayari yako na mlonge tayari, wanapata kutibiwa na kwenda vizuri. Kwa hiyo wahitaji mlonge na madawa mengine pengine, si ndio?
Na madawa tu ya asili.
Ya asili. Siri hizi zinazokujia kutoka ajefarms mashamba yanayotembea. Kuna wakati ambao tunasema tutakaa kuna siku ambao tutakaa na Mr. Daso na atakufafanulia ni dawa gani yeye anazitumia za asili ambazo zimemsaidia mpaka kufikia hatua ya kufuga kuku na akawa mtu maarufu sana mkoani Geita. Katika maonesho ya Nane Nane ubana utampata, na sisi ajefarms mpaka tunakuwa naye karibu ni kwa sababu anafanya jambo la msingi sana katika jamii. Na vitu kama hivi vya siri vya namna hii ni unaweza kuvipata kwa sababu unaweza kuendelea kufuatilia vipindi vyetu kutoka ajefarms mashamba yanayotembea kwa kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube ambapo utaona vipindi mbalimbali. Kuna wakati ambapo atakuwa anafafanua matumizi ya dawa za asili, kuna wakati ambapo atakuonyesha namna ya kutunza vifaranga, kuna wakati ataonyesha namna ya kutotolesha, namna ya kuchagua mayai, namna ya kutunza wale kuku, na kuna vitu vingi, siri nyingi za kujia kutoka huku mashambani, kwa sababu sisi hatufanyi kazi mijini, tuko vijijini, tuko mashambani, tuko kwa wakulima na wafugaji, kuhakikisha kwamba tunaongea nao, tunasikiliza yale waliofanya wao wakafanikiwa wakiwa vijijini. Hapa mtu kijijini ametulia tu, lakini achapa hela yake shilingi 500,000, 600,000, kuku huyo mmoja akiwa ametulia nyumbani. Na wakati mwingine anapata watu wanambembeleza kumuuzia, lakini kama mtu mwingine wakati mwingine akija sasa hivi anataka kununua kuku, na akasema ha, mimi leo sasa hivi siuzi, nitauza mwezi ujao. Ana maamuzi ya kuamua.
Kwa mfano mimi hapa naweza kuniuzia shilingi.
Hapa 600,000, 500,000.
Hii 500,000. Kuna ingine niliuza 600,000 akaichukua mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Nikuja kuchukua hapa.
Walikuja na mheshimiwa hapa, kaja wakachukua. Mtu hawezi kuamini, lakini ndio hivyo.
Unaona? Ndio uhalisia, yani sisi tumekuja hapa kununua kifaranga
Kwa hiyo hii mimi niliwahi kuviuza hivi vikuku, akachukua huyu bwana mifugo wa Chato na wa Nyamirembe wakapeleka maonyesho Mwanza. Kama mliwahi kuziona hizi kuku ndio zilikuwa za kwangu kutoka Chato.
toka Chato, unaona? Amekuwa maarufu bwana huyu Bwana Daso. Yuko maarufu kwa sababu kupitia ufugaji tu. Na labda pengine kwa kuwa tunaendelea na vipindi hivi, kwa siku ya leo imekuwa ni siku ambayo ni adimu ambayo tumeweza kukuletea vipindi hivi, lakini yaweza kuwa siku ya leo isitoshe. Kama nilivyokuambia, usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo vinakujia kutoka ajefarms mashamba yanayotembea.
Ndio. Ya?
Pengine Mr. Daso pamoja na Mr. Izenga ambao tumewatembelea leo katika hii mkoa wa Geita katika kuangazia fursa zilizopo katika ufugaji wa kuku, si ndio?
Hapo Chato yetu. Ndio, ndio.
Kuna maneno mangapi, labda kuna ujumbe gani ungetaka kuambia watu ambao uko mijini ama vijijini?
Ndio.
Kuna ujumbe wote unataka kuambia labda ndani ya dakika moja hivi kwamba
Ujumbe upo, ninaweza nikawadokezea kidogo. Hizi kuchi mimi nimeanza nazo kuanzia mwaka 93.
Tizama huko kamera.
Bado niko Kahama. Lakini ndio kama nilivyokuambia tulianza na hawa aina ya pilipili, lakini tukaja kubadilisha na jamaa mmoja yeye alishahamia Katavi. Unaona? Kwa hiyo ikawa zikapimwa aina, maana tukabadilisha sasa aina ya kuchimwamba kama nilivyokuambia. Unaona? Ndio maana mimi yani zimeanza zamani kunipa manufaa, ndio maana kaanza na
Kwa hiyo mtu ndio kaja mpaka huku, si ndio? Mpaka akatengeneza mji hapa, naona ana himaya kubwa kabisa.
akatengeneza mji. Ndio, ndio.
Sasa huyu bwana naona anafuga pia na ng'ombe, yuko anafuga na mifugo mingine, na pengine kwa yule ambaye ana sita sita kuanza kufuga, na sita sita, ungependa kumwambia nini?
Ndio.
Hii ni fursa ama vipi?
Hii ni fursa tu, yani yeye ni kujiendeleza tu.
Achukue
Anatuuliza sisi kama nilivyokuambia, Una usichanje chanje madawa ya nani, yani unatumia miti ya asili kama hivyo Ila ni kama nilivyokutokezea hilo, unaweza ukaja vizuri, nitakuelekeza na mengine na mambo ya nitakuelekeza.
Miti ya asili, miti ya asili siri Na mambo ya ndani ya ndani. Msikose kufuatilia vipindi hivi kwa sababu kuna mambo ya ndani anajua.
Ndio.
Miti ya asili hii unapanda nyumbani kwako na hauendi dukani hata siku moja. Unatumia miti ya asili, na kuna kipindi maalum kitakujia kikifafanua kabisa namna ya matumizi ya miti ya asili kutibu magonjwa mbalimbali ya kuku. Mpaka wakati mwingine, huyu kuku tumekupa zawadi yako. Wow. Huyu na madoido yake, mtizame anapotembea huyu.
Wewe.
Ana madoido makubwa sana kama hivyo anatembea. Wow, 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 wow.
Sasa huwa naweka hivyo
Naweza nikatoa maelezo kidogo hapo.
hiyo atakuwa
Sasa ndugu mtazamaji, na hii Mr. Daso anatueleza Dase, Mr.
dase.
Dase yuko anatueleza namna anavyoweza kutotolesha, kuzalisha vifaranga, kwa sababu ufugaji ni pamoja na uwezo wako wa kuzalisha wale vifaranga. Sasa kwa nini umetengenezaje hivi hapa, hii ni nini?
Yaani hivi huwa nanunua vibeseni, unazoa unawekamo mchanga, ndio ikianza kutaga unaiwekea humo ili mayai ya yote hiji yatotoe yote. Naona.
Kuna wengine wanatumia nyasi, wewe kwa nini umeamua kutumia mchanga?
Mimi naamua kutumia mchanga ndio huwa inatotoa yote.
Kumbe ukitumia mchanga.
Ina maana yenyewe ikinanisa ikiwa inakusanya hivi, yani inasaidiwa na ule mchanga. Haibakizi yai hata moja.
Je, kinani bila mchanga ni beseni tu hivyo hivyo?
Hamna, mayai yatavunjika au yatachelewa kuiva kwa pamoja.
Kumbe siri sasa, kumbe siri hapa ni utumiaji wa mchanga unasaidia.
Na wa mchanga, yani unanunua mabeseni usione hasara. Yani wewe unanunua kabisa mabeseni ndo ya kutengenezea kitu kama hichi.
Sawa. Ni sawa. Sasa kamdonoa mtu huyo.
Hamna, yani ni wapole mno.
Wapole sana. Sasa kama unavyotizama huyu kuku bwana, huku kuchi ni kama ingekuwa ni kuku mwingine hapa, ukimshika kama ameshakimbia, ameshatimka.
Wao.
Lakini huyu ni mpole kiasi kwamba analalia mayai yake vizuri, na umetizama tunavyomshika na mayai yake hana bugdha yoyote. Mwingine kama wale kuku wengine, wale kuku wengine wa kienyeji wale, ukimshika hivi ukimshika mwingine yule kama pale anakushambulia, lakini huyu hana tabu, anaweza kulalia mayai yake.
Mshika tu yani wala usiogope, yani yeye kawaida.
Kawaida anaweza kutaga mayai mangapi? Kwa
Yeye ni 12 13.
12 13 ndani analalia. Na mara nyingi kwa njia yako uliotumia ya kutumia beseni na kuweka mchanga, anaweza kutotoa mayai yote kabisa.
Analalia yote kabisa, yani huwa hawapakizi. Hata nitakuonyesha vifaranga vingine vimetotolewa viko 10.
Na
Yani ilitaga mayai 10 na ikatoa 10 hiyo hiyo. Na vile ambavyo nilivyokuwa nakwambia vile vikuchi vile pilipili yenyewe hata matatu manne inalalia.
Haya.
Kwa hiyo tuliboresha sasa zile kuchi mwamba ndio huwa zina mayai mengi zaidi.
Aha. Taga mayai mengi zaidi. Wale kuku kuchi aina ya pilipili inataga mayai machache kabisa, matatu manne. Mayai machache sana hayo.
Machache sana zile.
Lakini hao
Waliboresha hao
waliboresha kaleta ile mbegu kuku kuchi, lakini mwamba anataga mayai mengi alafu anatotoa.
kuchi mwamba. Mengi 10, 12 mpaka 13 na anatotoa kabisa yote.
Wow.
Ila sasa uwe na kale ka utaratibu, unanunua mabeseni usione hasara.
Sasa hapa kuna
Ili unawekamo mchanga na mchanga usiuwekee mbichi. Kama mvua imenyesha usizoe.
Aha.
Atapajuaje kwamba hapa ndo utakuwa naenda kutafuta au huwa mnampeleka?
Yeye tu akianza kutafuta kwamba anatafuta pa kutaga. Yaani unazoa ule mchanga unaweka na huku tu viparapara hutu tu takataka hutu unamwekea anataga.
Kutaga.
Mnagunduaje kwamba huyu kuku anataka kutaga?
Najuaje kwamba anataka kutaga?
Wao huwa wanatafuta wao.
Anaanza kuhangaika, si ndio?
Anaanza kuhangaika.
Na wewe unamsoma kwamba huyu
Na msoma huyu. Na kutagia huyu. Unaona?
kumbe kuku akitaka kutaga anahangaika sana. Kwa hiyo wanatumia njia hiyo kwanza kumwandalia mazingira ya kutaga, ni pamoja kuleta beseni, kuweka mchanga na kuweka mtakataka kidogo kama alivyofanya. Kwa mfano hao mayai hayo, si ndio? Naweza kutofautishaje yai la jike na kwa mfano mtu anataka kusema mimi nataka siwezi kununua bei faranga bana, bei kubwa, siwezi.
Haya ni mayai hii.
Kwa sababu mtu anasema Labda kifaranga moja labda 50,000 au 100,000, kifaranga kadogo kabisa kale ka wiki mbili tatu. Sasa mimi nataka kwanza na ufugaji, lakini nataka nianze nije ninunue mayai tu. Sasa yai kama hili nataka kuja kununua mayai majogoo labda matano na majike labda 20.
Sawa. Ndio.
Najuaje yai hili ni la jogoo na hili la tetea? Kuna namna ya kujua hii yai?
Hapo nisikudanganye, sawa? Yaani mimi zikitotolewa naweza nikakujulisha kwamba hii kifaranga ni dume au ni jike. Ila kwenye mayai hapo yani ni fumba fumbua. Ujue mwenyewe.
Sasa fumba fumbua, ningependa kusaidia ndugu mtazamaji wa vipindi vyetu kwa faida ya mtazamaji na yule anayejifunza, naweza kusaidia pia kubaini pengine mayai yako. Na haya yamekuwa magumu kidogo kuyabaini tofauti na mayai mengine, lakini mara nyingi sana sisi kwa upande wa mayai yale tunatotolesha kuku aina pia broiler, tuko na kuku aina mbalimbali, lakini pia njia ya kutambua mayai, nikitizama mayai yote hapa naona kama yanafanana, lakini sana sana yai hili na hili naona na tofauti kidogo.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yai la jogoo mara nyingi limechongoka, liko na imechongoka zaidi na ni refu zaidi.
Mchongo. Sawa.
La jike utakuta chini kabisa liko halijachongoka, limekuwa butu kidogo, na ndio njia pekee ambayo tunatumia kweli kutofautisha mayai ambao ni jogoo au jike.
Ndio.
Lakini kama alivyosema, wakati mwingine ni mchezo wa pata pata potea. Kwa hiyo tunakushauri ili uone uhakika zaidi, nunua vifaranga, kwa sababu pia yai ili ukinunua, changamoto kubwa pia ipo kwenye usafirishaji, unavyoshika yale mayai.
Pata potea. Ndio.
Ukishangaa unasafisha mayai toka labda Chato ama Geita huku, kuja kufikisha Dar es Salaam yamegongana. Kisha kule una bei kubwa.
Na umenunua bei kubwa kwa sababu haya sisi tu mayai huwa tunauza shilingi 10,000 moja.
Yai moja shilingi 10,000.
Ikiwa kifaranga, ikitotolewa kifaranga tunauza 40,000.
Sasa 40,000. Sasa angalia kifaranga wa siku moja shilingi 40,000, yai 10,000.
Kifaranga.
Bora nikachukue vifaranga wachache, lakini kuwa na uhakika kwamba nimepeleka mali kuliko nachukua mayai yanagongana njiani, nafika kule naanza kutotolesha yanaharibika.
Mali.
Kwa uhakika zaidi agiza vifaranga. Namba za simu tumetaja, namba ya simu 0757 757 968. Ni kama kawaida sisi tukifanya kazi na wakulima na wafugaji tunatembelea na kuishi nao kule mashambani na kuhakikisha kwamba nawe pia ukichukua mayai ukaanza kufuga kule, hatukuacha peke yako. Ukifikia fursa ya masoko, tutakuonyesha masoko kwa wapi, tutakufundisha namna ya kufuga kule shambani, na ikibidi tutamchukua Mr. Idasa ambao uko na uzoefu tena, tunaweza kuja kutembelea kule shambani na wataalamu wetu wakusaidia kutembea shambani na kukusaidia kutunza wale kuku kuanzia mabanda, ujenzi wa mabanda, maandalizi ya dawa zile za asili kama alizosema.
Ndio.
Kuna mambo mengi sana asili ndani.
Au nikuonyeshe na kuku mwenyewe aliyototoa watoto.
Haya ni jambo zuri, ni jambo zuri. Tukaangalia wale kuku ambao wametotoa. Angalia faranga wake wanaofanana wakiwa wadogo kabisa, si ndio?
Ndio.
Safi kabisa. Tuweze kuangalia. Labda narudi ndani tena, acha arudishe ndani, alafu tuende kuangalia vifaranga ambao wametolewa. Wana siku ngapi hao?
Hao vifaranga hawajamaliza hata mwezi.
Aha, wadogo wadogo.
Bado wadogo wadogo.
Ndio hivyo. Alafu kumbe nao.